29 nasema, ndipo nikawaambia msiofu wala msiwaogope. Bwana Mungu wenu anayewatangulia atawapigania kama alivyofanya kwa ajili yenu huko Misri, mbele ya macho yenu hasa, na pia huko jangwani. Huko mliona jinsi Bwana Mungu wenu alivyowachukua kama baba amchukuavyo mwanawe katika njia yote mlioiendea mpaka mkafika mahali hapa. Jina la Bwana na libarikiwe. Mpaka mkafika hapa. Amen. Nina dakika kama 25 peke yake. Somo la leo linasema mwaka huu wa 2025 hamuko peke yenu. Mwaka huu wa 2025 hamuko peke yenu. Bwana yu pamoja nasi katika safari yetu ya mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuko peke yetu mwaka huu. Tuna yule ambaye anayetuongoza. Tuna yule ambaye anatembea pamoja nasi. Ndio maana Musa akawaambia wana wa Israeli, kumbukeni jinsi Bwana alivyowapigania Misri mpaka jinsi mko hapa. Mahali tulipotoka ni mbali, na sasa tuko hapa. Na tunaamini mwaka uliopita wa 2024 kuna jangwa ambalo tulipitia, kuna jangwa ambalo tuliloliendea, lakini Bwana alituvusha na lile jangwa, na leo tuko wazima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na leo tuko wazima. Tumepitia majanga mengi sana. Kuna watu waligonjwa vikohozi, kuna watu waligonjwa magripe, kuna watu walifanya mambo mbalimbali, kama jinsi tulivyosikia maushuhuda zilizotolewa mahali hapa. Tukasema ya kwamba hili haikukuwa nguvu zetu, lakini ilikuwa ni mkono wa Bwana ilikuwa pamoja nasi. Sema amen. Mwambie jirani yako, mkono wa Bwana uko juu yako. Yes. Bila mkono wa Mungu kuwa juu yetu sisi hatuwezi. Bwana anasema msiogope, mimi niko pamoja na nyinyi na sitawaacha, nitatembea nanyi mpaka mwisho. Musa aliwaambia wana wa Israeli, sasa nitabeba mizigo yenu namna gani? Nibebe shida zenu namna gani? Nibebe kila kitu chenu namna gani? Sasa mimi nitachoka. Kumbe nichagulieni watu 12 katika kabila 12, wale ambao watakuwa viongozi katika kila kabila. Watu waliposikia hilo neno, waliona ni neno la busara tena la hekima. Wakaweza kumwambia Musa, hili neno ambalo ulilisema ni neno nzuri la kufurahisha sana. Sasa tutafanya kama jinsi ulivyosema. Wakachagua watu 12, kila kabila ikaleta mtu wao, huyu ndiye atakuwa kiongozi wetu. Hawakuchagua kama vile wanadamu. Biblia inasema msichague kimo, msichague sura, mchague watu wenye hekima na wale wanaomwogopa Mungu. Amen. Kama tuko watumishi leo, tulichaguliwa na Mungu. Na kama tungeliweza kuchaguliwa na wanadamu, kama walishatuikalisha chini. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu madhaifu yetu tulionayo wangeliyaona na kutuambia wewe una madhaifu, toka. Kwa sababu mimi ndio nimekuweka, toka. Lakini kwa sababu tulichaguliwa na Mungu, hakuna anaweza kututoa. Kwa sababu yeye Yesu anasema Lazaro alipofariki akazikwa kwenye kaburi lake la kipekee, akafanya siku 4 iko kaburini. Yesu akaambia wanafunzi, twendeni basi tumfufue Lazaro kwa sababu alikufa. Wakati alipofika, Martha dada yake na Lazaro akakuja, akamwona Yesu akamwambia, Mwalimu, ungelikuwa hapa kaka yetu hangeliweza kukufa. Lakini Yesu akamwambia Martha, Martha, nilikwambia uamini, Lazaro hakukufa, Lazaro amelala. Jina la Bwana libarikiwe. Lazaro amelala, na kulala kwake tunaenda kumwa.
Kwa sababu amefanya siku 4 kaburini, na kanuni ya kabila zetu ama ya kabila yetu, mtu akifanya siku 4 kaburini hawezi tena kufufuka. Ingalau ingekuwa siku 3 tungekubali, lakini siku 4 hawezi. Lakini Yesu akamwambia Martha, amini, atafufuka. Sema amen. Vitu vyetu vilivyokufa mwaka uliopita, nataka nizungumzie hapa vitu vyetu vilivyokufa mwaka wa 2024, huu mwaka wa 2025 Yesu anaenda kuvifufua katika jina la Yesu Kristo. Amena. Vyote tulivyoshindwa mu 2024, hii 2025 tutaviweza katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu amekuja mu 2025 kutusaidia. Tulilia muda mrefu sana, tumeteseka muda mrefu sana, tumewaza ya kufanya muda mrefu, lakini havikutimilika. Lakini mwaka huu ni mwaka wa kuendelea. Mwaka huu ni mwaka wa kufanyikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa baraka zetu. Sema amen. Amen. Yesu akaambia watu, nionyeshe mlipomweka. Watu wakasema, haya sawa, tutakuonesha, lakini huyo lakini katika imani yako anaharibu kila kitu, lakini anaharibu kila. Ukisikia mtu aseme lakini, huyo amemaliza msemo, yani ameweka point. Usimwekee Mungu point, weka point virgule, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaweza endelea nyuma ya point na virgule. Lakini ukiweka point, kuweka kitu pale, kunakuwa msemo mwingine. Usimwekee Mungu limite mu maisha yako. Usiwekee Mungu limite mu vitu vyako. Programu zako zenye uko nazo 2025 usiziwekee amo limite. Acha Mungu afanye kila ambacho atakachokifanya kwa ajili yako. Yesu akawasia akawaambia, acheni nende nione mlipomweka. Wakati walipompeleka kaburini, akafika pale akasema, oh. Yesu akalia machozi. Kwa maana Yesu bado analia kwa sababu anaona haujafanikiwa kile ambacho unachokihitaji. Hajakutendea haja ya moyo wako. Yesu yuko na huzunika, lakini anasema usifadhaike, niko pamoja na wewe. Amen kanisa. Haleluya. Mwaka huu hatuko peke yetu, tuko na Mungu mzima. Anatembea nasi. Kila tunapokanyaga Yesu yuko pamoja nasi. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Sasa 2025 Yesu anaenda kuangaza njia zako. Sema amena. Yesu anaangaza njia zako. Yesu anaenda kuangaza programu zako. Yesu anaenda kufanya kila kitu ambacho ungeweza kutamani kufanya. Mwanga wa Yesu unaenda kuangaza. Nina furaha. Mwezi kesho tariki za mwanzo nitakuwa mhubiri tena katika kanisa kubwa kwa wazungu. Sijui kwa nini wananichagua kuwa na hubiri, lakini kupewa madhabahu hapa kwa wazungu haiko mzaha. Tunaelewana watoto wa Mungu? Kupewa madhabahu kwa kanisa la wazungu haiko mzaha. Lakini waliniuliza hivi, tupatie title na shairi za utahubiri ili tukaziweke kwenye screen. Nikasema hakuna shida, kwa sababu nina Mungu mzima ambaye anatembea pamoja na mimi. Ndio maana niliwaambiaka kwa wiki zilizopita, muwe mnaniombea kwenda kwenye madhabahu, si kwenda kurupuka tu, unaenda tu kwenye madhabahu tu unaanza kusema utasema vile ambavyo havina maana mbele za watu wa Mungu. Lakini maombi yenu itanisaidia na nitafika pale, nitatoa ujumbe ambao Mungu atakuwa amenipa siku hiyo, na ule ujumbe utaingia masikioni mwao na mioyoni mwao na akilini mwao, na watajua kwamba huyu mtumishi ameleta neno la Mungu. Sema amen. Yesu alipolia machozi akaambia watu, ondoeni jiwe lililo katika mlango wa kaburi. Ondoa vitu vilivyo ndani mwako. Yesu anataka kwanza kufanya jambo juu yako. Ondoa vitu vilivyo moyoni mwako. Hauwezi peleka watu moyoni mwako mu 2025. Watu wenye ulibeba mu 2024 moyoni mwako, tena uende nao tena 25. Achana nao. Acha waloti wabakie ili uwe pepele. Sema amen. Lingala wanasema il faut tozala pepele, tozala free. Hawezi beba Ajili yako. Mungu hatafanya kwa sababu ungali na watu moyoni mwako. Ndio maana Musa aliwaambia, sasa mimi mtu mmoja nitabeba mizigo yenu, nibebe shida zenu, nibebe malalamiko zenu. Mimi sitaweza. Nitafuteni watu ambao watakaonisaidia kubeba hii mizigo, watakuwa watetezi kwa ajili yenu, na vitu vitakavyowashinda waniletee mimi Musa. Amen. Sijui kama kanisa mnanisikia. Na watu wenye wako kwenye media saa hii ambao wanatufuata kwenye media yetu, nataka niwaweke moyo, nataka niwasaidie kuambia kwamba achana na watu waliokusumbua mwaka jana. Huu mwaka wa 2025 ni mwaka wa ufungulivu, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuendelea. Achana na watu, watu hawatakusaidia kitu, lakini Yesu atakusaidia. Sema amen. Haleluya. Musa aliposema hivyo aliweza kuwa huru. Alijidécharge na mizigo. Ndio maana niko pale. Alijidécharge na mizigo. Alisema mizigo yenu mimi mwenyewe sitaweza. Malalamiko yenu sitaweza. Kila kitu kenye Mungu anajua, mimi sitaweza. Tafuteni watu ambao wanaweza kuwa wanatatua zile matatizo na yale ambayo atakayowashinda mniletee. Na sisi vitu vyenyewe vitatushinda tumpelekee Yesu. Si ndio? Vyenye vitatushinda tumpatie Yesu. 2025 tutembee pamoja na Yesu. Tumtumainie Yesu na yeye atafanya. Nataka niende tena pale kwenye Lazaro. Lazaro wakati walipotamani kufungua mlango, dada za niko tu kwa ndugu. Ndugu wakati anapoona anataka kufanyikiwa, anafikiria ya kwamba hautafanikiwa. Lakini nakwambia waseme wasiseme, kufanyikiwa 2025 utafanyikiwa tu. Haleluya. Ndugu zake dada zake wakasema Bwana anaanza kunuka. Yesu akasema nina haja ya mnuko wake. Haleluya. Nina haja ya mnuko wake. Watu wanaweza sema juu yako hautaweza, lakini Yesu anakuambia utaweza. Biblia inasema aseme Mungu akawaambia msiogope kwa sababu mko pamoja na Mungu. Na mimi nataka nikwambie leo usiogope, Yesu yuko pamoja na wewe. Kisha Yesu akawaambia ondoeni lijiwe. Wewe mwenyewe unajua jiwe gani ambalo utaondoa moyoni mwako. Niko na kusema, niko nasema na wewe na niko nasema na mimi. Wewe ndio unajua jiwe gani ambalo liko kwenye moyo wako lenye unaweza kuondoa. Na nikwambia kwamba usibebe watu moyoni 2025. Toa, ondoa lijiwe, ondoa watu moyoni mwako. Watu ambao walikusumbua ondoa nao. Kama ni jirani yako ondoa, mwambie be free, I'm free. Niko huru, sitaki kutembea na maneno za watu. Nataka kutembea na neno la Mungu. Amena. Nataka kutembea na Mungu mwenyewe. Sitatembea na maneno ya watu, lakini nataka nitembee pamoja na Mungu. Maria dada yake Lazaro akasema, Bwana, wakitoa tu lile jiwe, mnuko utakaotoka katika nyumba ile, sisi sote tutakimbia. Sisi sote hakuna watasimama hapo. Yesu akawaambia, nataka nisikie mnuko wake. Hata kama unanuka, Yesu anakuhitaji. Haleluya. Usiogope, anakuhitaji. Wakaenda wakaondoa lile jiwe. Neno la kwanza Yesu alisema, akasema, Baba, najua ya kwamba unanikubali na unanijua. Yale nitakayosema hapa utayatenda. Sema amen. Neno la pili akaita kwa sauti. Aliita neno moja tu. Angesema wafu mfufuke, wote waliokuwa mahali pale wote wangelifufuka wanakuja. Lakini akasema nina haja ya mtu mmoja tu, Lazaro. Mwaka huu wa 2025 Mungu ama Yesu ana haja na wewe peke yako. Sema amen. Mwambie mwenzako Yesu ana haja na wewe peke yako. Yes. Ndio, ana haja yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu haja ya moyo wako Yesu anahitaji. Anahitaji kile kenye unataka kusema. Ndio maana tulisema katika veye tukasema hivi, andika kwenye chozi lako mambo ambayo unaona kwamba ni magumu kwako, andika na ubandike kwenye kuta, watu watakaopita wasome kwa hakika. Utakapobarikiwa watu watashangaa pamoja na wewe. Sara Sema watu watakaosikia kwamba nimemzalia mume wangu mtoto watafurahi pamoja na mimi, watafurahi pamoja na mimi. Mungu akikutendea, watu watafurahi pamoja na wewe. Sema amen. Yesu akaita kwa jina, Lazaro, ondoka nje. Hivyo tu ndivyo alisema. Lazaro humo kaburini, sauti ya Yesu ikaingia, aseme nimesikia sauti ya Mungu kwa mbali, lakini sasa imefika masikioni mwangu. Haleluya, imefika sasa masikioni mwangu. Akaita Lazaro toka nje. Lazaro mahali alikuwa amelazwa, nguvu za Mungu zikaingia ndani mwake, komposisio ya mwili ikaweza kuonekana tena mwili mzima. Akaja akatoka nje, amekuwa mzima. Lakini kitu kilichosababisha kuonekana ya kwamba kulikuwa kifo ni sanda aliyofungwa. Tunaelewana pale? Ni sanda aliyofungwa. Sasa alitoka tayari, amekuja amefungwa sanda, ameviringishwa sanda mwili mzima. Wakati alipofika nje, Yesu neno la tatu akasema mfungueni sanda. Sema amen. Akasema mfungueni sanda. Hii sanda ambayo tunataka kuizungumzia, hatutaki mauti katika mwaka wa 2025. Hatutaki kushindwa 2025. Hatutaki maesheke 2025. Tunataka tufungue vyote vilikuwa vimetufunga. Kama kuna watu walikuwa wametufunga, tunataka tufungue katika jina la Yesu Kristo. Vyote viwe sawa, vyote vitembee sawa, kila kitu kiende sawa, kila kitu kionekane kiko sawa. 2025. 2025 tutafunguliwa. Amen. Akamwambia mfungue sanda, wakafungua sanda. Kisha ya mwisho akamwambia muacheni aende zake. Sasa angelienda ache ndugu zake? Hapana. Aliwaambia mwache aende nyumbani kwa sababu amekuwa huru. Na sisi tunataka tuwe huru. Mwaka wa 2025 tunataka tuwe huru. Vitu vyetu vitakuwa huru, mambo yetu itakuwa huru, programu zetu zitakuwa huru, kila kitu kitakuwa huru. Amena. Acha nimalizie na shairi ya mwisho, nabakia na dakika kama 10 peke yake. Zaburi ya 35 mstari wa 5 mpaka 7. 37 mstari wa 5 mpaka 7.
Tunasoma kitabu cha Zaburi, nyimbo za Zaburi 37 mstari wake wa 5 hadi 7.
Ndio. Ndio. Mpaka 7. Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi:
Nasema nini?
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama azuuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
Ndio. Ndio.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Amina.
Amen. Mstari wa 7 ndiko kuna neno nzuri hapo. Anasema tulia mbele za Bwana na unamngojee kwa uvumilivu. Utulie mbele za Mungu na umngojee kwa uvumilivu, kwa sababu atatenda. Usikuwe na pupa. Oh, mbona mie? Mbona mie? Tulia. Yeye Bwana anajua kila ambacho unachokihitaji. Anajua haja ya moyo wako. Anajua vyote ambavyo unavyotakiwa kufanyiziwa. Anajua. Kwa maana hautamfundisha. Na ulie, na utoe machozi, ulie machozi ya damu. Kama Mungu hajakuwa wakati wa kufanya, hatafanya, hautamshurutisha. Ndio maana Yesu Maria, mwanamke, nina shida na nini na wewe? Mbona wakati wangu wa kutenda miujiza haijafanyika, haijakuwa? Nini unataka kwangu? Ilikuwa inaonyesha kwamba hakuna mwanadamu anaweza kumshurutisha Mungu afanye jambo. Hakuna. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Yesu, yote yawezekana. Niliumbwa.
Maadui wakafurahi, washindana vyao wakatabiri kifo changu, lakini Yesu nampenda,
Aha. Amen. Yesu inanienda.
pokea sifa,
Haleluya.
ninakutukuza.
Ni yeye
Ni yeye Bwana wangu, ananipigania jemadari wangu.
ananipigania. Aha.
Ni yeye Bwana wangu, ananipigania jemadari wangu.
Bwana wangu ananilinda,
Msaada wangu, kimbilio langu, ni Yesu mtetezi wangu.
msaada wangu, kimbilio langu ni yeye. Mubarikiwe, mubarikiwe. Tumchapie Yesu kwanza makofi kwanza. Asante sana, acha Mungu aendelee kutubariki. Kwa sababu neno hili linasema ungojee lile ambalo Bwana atakalolitenda. Yesu anajua haja moyo wako, anajua hitaji lako na atalifanyikisha. Atalifanyikisha. Upende usipende, naamini ya kwamba kama unamwamini atalifanyikisha. Kuna dada moja yuko Kampala, Uganda. Nilimuonesha mama juzi foto yake. Aliniandikia akaniambia hivi, Pastor, sisi tulishafanya dossier nashindikana na tumekata tamaa, na nilikatalaga mwanaume wa kunioa juu nisiharibu dossier. Sasa dossier imeshindikana na tumekata tamaa. Tumekata tamaa. Nikamwambia hapana mama, usikate tamaa, kwa sababu hii 2025 kuna jambo ambalo Mungu atalifanya kwa ajili yenu. Akasema basi hata kama ungeliomba sioni kama itawezekana tena. Kukata tamaa haina maana katika maisha yetu. Lakini bado naendelea kumweka moyo. Nikamuuliza sasa, ule mume ambaye ulimkataa alishawahi kuoa? Asema hapana. Sasa mwambie basi akuoe. Akaambia aseme siwezi kumsurutisha mwanaume anioe. Na nikaona ni kweli, kwa sababu mwanamke hawezi mwambia mwanaume aseme nioe, hawezi wezekana. Lakini nilimweka moyo nikamwambia usikate tamaa, kuja utakuja. Amena. Kuja utakuja. Kuna mwingine ni dada yangu, walikuwa na safari ya kuja hapa. Sasa demai yake na watoto wake watatu walikuwa washawapa program ya tariki 4 mwezi wa pili watakuja. Walicancel tena ile safari. Walianza kulia, wakanitumia mavoice kusema pasa, sasa nini ulifanya kule Burundi watukatie safari ya kuja? Nikamwambia hakuna. Huku jamaa mwenye anaenda kutawazishwa hii siku ya kwanza ni mkali sana. Inawezekana kuna jambo ambalo walilisikia ndio maana walifanya, lakini msikate tamaa, kukuja mtakuja tu. Amen. Tariki 4 angefika hapa hii mwezi wa pili, lakini wamecancel ile safari ya tariki 4 na hawajawapa programu ya kukuja tena. Lakini tuna imani ya kwamba watakuja. Sema amen. Ndio maana tunasema tusiogope, Bwana yuko pamoja nasi. Tuwe tunawaombea tu, tuwaweke katika mikono ya Mungu na tunaamini ya kwamba Mungu atatenda. Hili neno ni neno ambalo tulileta kwa ajili yetu sisi sote kanisa. Tunaweza kusema asante kwa Mungu kwa sababu neno hili ni safari ya kutoka ambako tulitokutoka na kwenye tuko tunaenda. Acha Mungu atubariki na tutendee mema mu jina la Yesu Kristo. Amen.